Hapana. Mimi kiukweli ndoa za kuonyesha kwenye mitandao sijawahi kuziona. Lakini mimi ushauri wangu kwa kaka Manara. Kwa sababu Manara ameshakuwa, hii si ndoa ya ngapi sasa anaoa. Simuingilii, lakini mimi natoa tu nani yangu. Basi kaka ndugu yetu atulie na huyu Zai ambaye amempata, atulie naye kwa sababu mwisho wa siku utakuja kuonekana mwanamume una hila. Si umenielewa? Hata mwanamke ukiwa na tabia kama hizo, mwisho wa siku unakuja kuonekana una hila. Jambo la kwanza. Siingilii mahusiano ya mtu, naelezea tu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, safari hii yani Manara akishiona na Zai, basi mimi namshauri aje kumuoa Mwene.
Aje?
Namshauri aje kumuoa Mwene, atatulia tu, wataelewana vizuri tu, watatulia kwa sababu wote ni wakubwa na akili timamu.
Mwene ndio yupi sasa?
Mwene si Mwene Dinodisi. Mama Upawa. Amuoe Mama Upawa, mimi nitakuwa shemeji yake, Mwene atakuwa mke wake. Unajua wazo wataelewana tu. Sasa Shaboko vipi sasa?
Sasa mbona kama vile unakamtafutia mke tena?
Kumbe
Wanasema kama the penzi bado limeshakaa, japo watu wanaita la fashion.
Na sisi tunaomba dua likae. Bahati mbaya halijakaa. Mimi kama mimi yani nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kutang'ang'ania Manara amuoe Mwene. Yaani atake asitake, safari hamna binti ambaye atakayejitokeza kusema kwamba mimi nataka niolewe na Manara. Sisi wanakijiji tutapambana Manara amuoe Mwene. Mama Upawa. Kama mimi ndugu yangu.
Kwa jambo mtamwachia.
Kwa sababu mimi ndugu yangu Mwene bado hajaolewa. Kwa hiyo sasa Manara yeye mara kawa huyu mara kawa huyu. Basi mimi nataka aoe Mwene kwa sababu katika ndoa zake zote hajawahi kuoa mwanamke mnene.
Hajawahi kuoa Mama amemshinda.
mwanamke mnene. Mama amemshinda, basi abadilishe upande wa pili.
Abadilishe upepo.
Abadilishe upepo. Ukiona huku uelewi badilisha upepo. Lakini Zai kama Zai tunajua tunaomba dua aendelee kukaa, yani aishi na yule bwana. Lakini bahati mbaya kumeteleza au bahati mbaya bwana inawezekana labda kwa safari ya kiacha tunasema huyu ana hila. Kwa hiyo kama akiwa na hila na sasa tunataka tumkomeshe. Amuoe Mwene ili mradi kitandani amkomeshe.
Tuone kama
Amna kuachika. Kila kitaka kuacha naambia Mwene usikubali, amna kuachika hapo. Tunamtafuta Manara tunamdunda. Piga kisawa sawa, tunaambia wewe una hila, unasumbua sumbua sana wanawake, una hila wewe, tunakupiga leo.
Wote mtaenda.
Yaani tunatafuta na vibonge watupu. Alafu tunatimba kwa Manara.
Unaweza kawa kama wangapi siku hiyo?
Kama watano, alafu tumetimba lada, tumetimba lada kuna dadeki, tumetimba baba zetu. Mimi sija jinsi sikio nitakula jinsi yangu. Nitakula kepu.
Na vitu vyako.
Naambia Mwene gonga mlango hapo.
Yaani leo hapa achomoki mtu.
Ndoa. Gonga mlango, ndoa hapo inafanyika ndoa hapo, Manara atake asitake atakuoa wewe.
Ukisikia tu Manara
Kaacha tu sisi hata tumalize wiki.
Mnatimba.
Tunatafuta vigoma vyetu kabisa mapema, tunaambia Manara mke huyo hapo huyo.
Mke tumekupa.
Watu wembamba umewashindwa. Wanawake wazuri wamekushinda. Haya sasa njoo kwetu.
Joka vibonge.
Yani tuna shepu za nani? Afu sura za kupakia poda.
Huku nafikiri anaweza katulia.
Yani asipotulia sasa tunamtimba. Si umeelewa?
Mnamfuata. Hatari. Sasa
Yani sisi katulia, kutulia. Yani sisi ndo tutamtuliza.
Bwana nasubiria hicho kitu. Lakini pia upande wa pili kule kwa Rushaina na Dulla Makabila. Bwana wanaonekana kama vile wanataka waunge uhusiano. Na hisi inaweza ikawa ni nzuri au namna ya kuwakomesha upande wa pili.
Kiukweli hilo sijajua bado.
Basi ndio na
Sijajua kama ni kweli au labda wenyewe wanakutana tu kwenye starehe za muziki wanaamua tu kuna nini Kusapotiana labda kwa ajili ya majonzi yao, kwa ajili ya mambo yao, siwezi kujua.
kusapotiana.
Lakini sijui.
Kwa ndugu yangu Haji Manara, na next time ikitokea tu
Yani Mama Upawa anamuhusu.